Salamu alaikum, habari za wakati kama huu watazamaji wetu wa Island TV. Niwakaribisha sana katika kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana, kipindi ambacho huwa kinatoa elimu kuhusiana ni namna gani hasa jamii itaweza kulea familia zao zilizo bora kabisa. Vile vile kinamgusa mzazi ama mlezi kuchukua namna ya kuweza kulea watoto wao ili kuweza kupata kizazi kizuri, kuweza kupata taifa lililo bora kabisa. Ndani ya kipindi hiki inakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya mwanzo nakuwa na mgeni ndani ya hizi studio za Island TV na sehemu ya pili inakuwa ni ubeleko. Basi nisikuchoshe sana mtazamaji, nikusihi tu endelea kukaa hapo hapo uangalie kipindi hiki kwa elimu ya malezi yaliyo bora kabisa. Langu jina ni Khadija Abu, chachi yake ni mdau mtetezi wa haki za watoto na malezi ya watoto. Karibu sana katika kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana. Naam, tumerudi tena ndani ya studio kama ilivyo kawaida ya kipindi hiki, sehemu ya mwanzo nakuwa na mgeni ndani ya studio zetu. Nimkaribishe sana mgeni wetu hapa, yupo tayari kabisa kwa ajili ya kutupa maoni, mchango na ushauri wake kuhusiana na malezi, makuzi ya watoto. Karibu sana mgeni wetu, ujitambulishe.
Asante, nashukuru. Kwa jina naitwa Hamid Omar Mwadini, ni mwalimu wa skuli maalum na pia ni mwalimu katika skuli ya Jabal Hira Integrated Academy na pia ni mwalimu katika skuli au kituo cha watoto viziwi Upendo kilichopo Mwanakwerekwe.
Naam, karibu sana. Naona umejitambulisha katika sehemu nyingi nyingi, angalau najua tutapata maelezo mengi kabisa.
Naam.
Karibu Bwana Hamid katika kipindi chetu hichi cha Tumfinyange Mwana. Na unahusiana na masuala ya elimu mjumuisho katika hayo yote uliyozungumza.
Naam.
Hebu tueleze elimu mjumuisho ni elimu ya aina gani?
Asante, nashukuru. Kabla ya kuanza elimu jumuisho, kwanza tuje kwanza dhana ya watu walio wengi kuto kuifahamu hasa hii elimu jumuisho ni kitu gani. Wanadhani elimu mjumuisho ni elimu ambayo inahusiana zaidi na watu wenye ulemavu, lakini tukija katika dhana sahihi hasa ya elimu mjumuisho, hii ni elimu kama jina lake lilivyo, elimu mjumuisho ina maana ni kuweza kuwajumuisha wanafunzi wote wenye rika moja kuweza kusoma katika mfumo mmoja, darasa moja. Hii ndio dhana sahihi hasa ya elimu mjumuisho.
Elimu mjumuisho.
Naam.
Haya, wewe ni kama mwalimu, ni kama mkalimani wa lugha ya alama, unahakikisha hivi, unatumia mbinu gani kama mwalimu kuhakikisha kwamba watoto hawa wananielewa ipasavyo kabisa? Ni kitu gani hasa unatumia mbinu manake?
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji. Katika mbinu za kutumia kama ni mwalimu, hususan katika hizi elimu maalum za elimu mjumuisho, lazima kwanza uweze kulijua darasa lako. Darasa langu lina watoto wenye mahitaji gani? Kwa mfano, kama darasa lako litakuwa lina mtoto kiziwi, lazima mwalimu uendane na mahitaji ya mtoto kiziwi. Kama darasa lako litakuwa lina mtoto asiyeona, basi liendane na mazingira ya mtoto asiyeona. Kama darasa lako lina mtoto mwenye ulemavu wa akili, basi liendane na mtoto mwenye ulemavu wa akili. Mathalan, unamsomesha mtoto kiziwi, basi mbinu rahisi au njia rahisi ili aweze kukufahamu, lazima mwalimu uweze kuitumia lugha ya alama wakati unamsomesha yule mtoto kiziwi. Na vile vile kati ya hawa wote ni kuwatanguliza au kuweka katika sehemu ambayo ni maalum, yani sehemu ambayo itakuwa ni rafiki. Mathalan, mtoto mwenye ulemavu pendelea zaidi kuweza kumweka mbele wakati unapomsomesha darasani. Kama huyu mwenye matatizo ya uoni, endapo atakaa nyuma, basi itakuwa inamletea shida zaidi kuweza kukiona kile ambacho utakuwa unakiandika mwalimu. Lakini kama utamchukua huyu mtoto utamweka mbele, itaweza kumsaidia kukiona kile ambacho unachokiandika. Kama mtoto kiziwi umemweka nyuma, ama mwalimu anatumia lugha alama, itakuwa ni ngumu kuweza kupata ujumbe. Kwa mchukue mpeleke mbele ili aweze kupata ule ujumbe sahihi ambao unaomaanisha. Na vile vile kwenye mtoto mwenye matatizo ya albino, kwa sababu tatizo kubwa linalowakumba ndugu zetu wenye tatizo la albino ni mwangaza ambao utakuwa kama utakuwa hafifu, au mwalimu akawa anatumia hati ambazo haziko rafiki, yani sio kubwa, kwa hiyo itakuwa ni shida, kwa sababu tatizo lake kubwa licha ya ngozi, lakini pia katika macho. Kwa hizo ni mbinu ambazo mwalimu anatakiwa uweze kuzitumia wakati unapowasiliana au wakati unapomsomesha mtoto mwenye matatizo au mwenye ulemavu. Naam.
Sawa sawa, umeeleza maelezo ya kutosha na umegusa kila nyanja wale ambao wana ulemavu.
Naam.
Ni kazi kubwa na ni wito.
Naam.
Nini kimekupelekea mwalimu ama wa mkalimani, nini kimekupelekea kusomea taaluma hii? Maana naona ni kazi kidogo inataka moyo.
Sasa kihistoria ni miongoni mwa matunda tunaweza tukasema ya ile elimu mjumuisho, ni miongoni mwao ni mimi, kwa sababu wakati ninasoma tumetoka huko msingi kwa tunaingia sekondari, ndio tunapata sasa ile elimu mjumuisho. Kwa hiyo tunapoingia madarasani kwetu, kwa mfano kama mimi nilipokuwa niingia darasani na mwenzangu rafiki yangu ambaye ninao babu naye hapa kushoto au kulia, ni mwenye matatizo au ni mwenye mahitaji maalum, yeye ilikuwa ni kiziwi. Kwa hiyo ninapomwangalia mwalimu anasomesha, mwalimu haiwezi kuzungumza kwa lugha ya alama, lakini sisi ndio tupo pale na sisi pia hatujui. Kwa hiyo mwalimu anatuuliza, anasemaje mwalimu? Wewe kumfahamisha huwezi. Kwa hiyo ile huruma ambayo inaweza kwa nini na mimi nisijifunze? Kwa nini yeye anaweza kuzungumza hivi na wenziwe? Kwa nini na mimi nisijifunze ili nipate kumsaidia wakati mwalimu anaingia darasani? Kwa hiyo tukaanza tu kama mchezo au kama masihara hivi, kwa tunajikuta tunaingia katika taaluma hii mpaka mwisho ndo tumeingia hapa tulipofika. Naam.
Ilikuwa ni kazi si rahisi. Katika Zanzibar ni sehemu gani ambayo kuna shule hizo hasa? Ni wapi na wapi?
Maalumu hizi skuli ziko maeneo tofauti tofauti, lakini katika hii wilaya ya mjini unaweza ukasema mpaka magharibi hapa unaweza ukasema ni katika skuli ya Mwanakwerekwe A. Hii tunaweza kukuta maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu zaidi, viziwi wanakuwepo pale, wanapatikana. Skuli ya Mwanakwerekwe H, skuli ya Mwanakwerekwe F, pia ukienda skuli ya Jang'ombe kwa ajili ya watoto wenye ulemavu wa akili, skuli ya ni Kiswandui kwa ajili ya wenye matatizo ya uoni au wenye ulemavu wa uoni. Kwa hiyo hizi ni skuli zote za mjumuisho, zipo na nyingine nyingi ambazo zimewekwa mfumo huu wa mjumuisho. Naam.
Sawa sawa. Na pale kupitia hizo masomo yao wanaweza kufanikisha zile ngazi zao za masomo zote kabisa.
Nadhani wanafanikiwa vizuri endapo licha ya kuwa kuna changamoto mbili tatu, lakini tukiangalia watoto wenye matatizo au wenye ulemavu wa uoni wanafika mbali. Kwa mfano kama sisi wakati tunasoma chuoni kule tulikuwa tunasoma nao pamoja. Kwa hiyo unaonekana namna gani watoto wenye ule, yani wenye tatizo hili la wenye huu nini ulemavu wanafika mbali. Kwa hiyo wapo wengi, ingawaje kuna changamoto mbili tatu wengine zinawakwaza ambayo inawasababishia kurudi nyuma kidogo, lakini kijumla ni watoto ambao wanafanya vizuri.
Na wapo wataalamu wa walimu ambao wa kuwafahamisha hawa walemavu wa macho. Kuna vifaa maalum au kuna njia gani ambayo?
Kama mtoto mwenye ulemavu wa uoni, yeye ana kifaa maalum kinaitwa braille. Yani hati zao anazotumia ni hati za nukta nundu, lakini kuna mashine maalum ambayo anatumia kwa ajili ya kuandikia, kwa sababu yeye anakuwa haandiki kawaida. Kwa hiyo hii mashine inakuwa inamsaidia yeye kuweza kuandika, lakini endapo anapata hiyo mafunzo, baada ya kupata mafunzo inakuwa ni rahisi kwake yeye kuweza kuandika, kuweza kusoma kwa kupitia ile, kwa sababu anakuwa na tape yeye mwenyewe na mitihani yake inakuja kwa mfumo wapo na anajibu na anafanikiwa vizuri sana.
Na wanaanza toka A, E, O, U katika hiyo nini?
Naam, wanaanza msingi kabisa.
Toka mtoto wa darasa la kwanza na
Yaani tokea darasa la kwanza unakuwa unafundishwa tokea huko chini, wanafundishwa kwa ikiwa juu, ukiendelea juu huko inakuwa ni rahisi, ni mambo tu wanaelewa na kuendelea na masomo. Na mpaka vitabu vyao vipo ambavyo wanasoma vyenye nukta nundu.
vipo
Kwa hiyo alhamdulillah mambo mazuri.
kuna maendeleo sawa kabisa. Sasa mwalimu ama mtaalamu wa lugha za alama, mtoto saa nyingine unakuwa na mkusanyiko pale watoto walemavu tofauti, watoto wote wale kuwapitia wote wale, labda yule ana uhafifu wa macho au hawasikii au viziwi, utamgundua vipi mtoto huyu ana tatizo labda nyumbani kimemuathiri kitu chochote, labda wazee wake wamegombana au kuna hali fulani imemkwaza, anaumwa, lakini labda tuseme ni haoni au tuseme yule ambaye ana mdomo wake mzito, utamgundua vipi kwa haraka haraka labda?
Naam. Naam. Labda kama mwalimu ni kuna njia za kuweza kuzitambua na kumbaini mwanafunzi ambao ana tatizo au ana shida fulani. Ingawaje wataalamu wanapendekeza baada ya kuibaini hiyo shida, sio wewe ukatoa tu solution moja kwa moja, huyu mwalimu ukamwambia mzazi wake huyu kiziwi, kwa ninavyomuona huyu kiziwi, na hapana. Kama mwalimu baada ya kuzifahamu hizo taratibu, ni vyema kumshauri mzee aende naye katika ngazi husika za hospitali kwa ajili ya kuchunguzwa. Kama unapoingia darasani umemwona huyu mtoto unamhisi anapata tabu kuhusiana na jambo fulani, mathalan unakuja mtoto mwenye tatizo la uoni, ili uweze kumtambua wakati uko darasani, unaweza kumtambua kwa njia nyingi. Miongoni mwa njia hizo unaweza kumtambua labda wakati mwalimu unapoandika, unamuona ule mtoto anavyofinyanga uso wake, macho yake anavyoyafinya finya hivi, lazima uweze kuweka shida hapa, huku kuna tatizo hivi.
Macho.
Au mwingine wakati umewapa kazi waandike, yeye pengine nafasi yake iko kati au nyuma, basi anatoka kote kule anaenda zake mpaka karibu ambapo ule ubao anafanya nini, anauona kwa ajili ya kuangalia. Lakini pia mtoto huyo huyo mwenye tatizo la uoni, hata ule kuandika zile, mna mistari maalum wakati wa kuandikia, yeye ule mstari anaotupiza sasa japo kidogo, unajua mbona huyu anakuwa anaandika hivi, hati hazinyooki, haziendi sawa sawa, basi pia anakuwa na tatizo fulani. Lakini pia ni kwa mtoto mwenye tatizo la uziwi au kiziwi, yeye mara nyingi wakati mwalimu anapozungumza anapenda sana kukuangalia uso tayari au maeneo ya mdomo ili kupata kusoma. Kama utakuwa hutumii lugha alama au hujui lugha alama, anakuangalia maeneo ya uso sana, lengo atambue kwa unazungumza kitu gani.
Ndio.
Kwa hiyo anapenda kutu. Lakini pia kuna wengine ambao wana tatizo la usikivu mzito, anakuwa anapenda kutani sikio lake, sio kama anakuwa hakusikilizi mwalimu au si kama anakuwa hakuangalii, lakini anajitahidi ile sikio lake kulibendi hivi akusikilize wewe, au je, unazungumza kitu gani?
Yake hapo.
Anatega lile sikio lake. Kwa hiyo hizi ni njia ambazo unakuwa unaweza kumtambua mtoto mwenye tatizo fulani. Ingawaje inapendekezwa baada ya kulitambua ile tatizo usitoe solution moja kwa moja, huyu ana jambo fulani. Hapana, waite wazazi, mshauriane kwa pamoja, ili zile ngazi husika kama kuchunguzwa hospitali, aende akafanywie jambo hilo.
Kwa hivyo unafanya kazi ya ziada kuwajua hawa watu, maanake huyu mjue tatizo hivi, kaeka shikio hivi, maanake ana tatizo fulani, au kafinya hayo macho yake.
Sawa sawa. Sasa
Lakini kwa jinsi mlivyo na hiyo huo moyo mliokuwa nao, nadhani mnakuwa mnapata wepesi pia kuwafahamu.
Sasa inakuwa ni rahisi.
Haya, tumezungumza kuhusiana na watoto ambao wana matatizo kama hayo au walemavu wa aina tofauti.
Ndio.
Sasa mlemavu wa macho haoni kabisa, pale inapotokea udhalilishaji, maana sasa hivi imekuwa kigongo hichi cha kigongo na ngoma kwamba sasa hivi udhalilishaji, na kuna kampeni serikali, mambo mbalimbali yanapinga kuhusiana na mambo ya udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto, watoto wa kawaida, waliokuwa wazima na hata walemavu.
Ndio. Ndio. Naam.
Vipi kwa mtoto ambaye mathalan ni tuseme ni mlemavu wa macho, ana huo uoni hafifu, kaja pale labda akishafanywa udhalilishaji, nadhani yeye ataweza kutoa ushahidi, maana ndo hakuona, lakini alifanyiwa. Utamgunduaje wewe kama mwalimu ama mtaalamu wa lugha za alama?
Jambo zuri linalotakiwa kama walimu, mapenzi. Mapenzi na watoto. Kuna watoto yani wanapokuwa nyumbani wanakuwa hajisikii raha mpaka anapofika skuli, kutokana na yale madhila pengine ambayo wanapata nyumbani. Lakini kuna watoto wanapokuwa skuli hapati raha mpaka wanapofika nyumbani. Hii inategemea na mwalimu namna gani unapokuwa karibu na wale watoto au mzazi unapokuwa karibu na watoto. Mimi nadhani mzazi au mwalimu ukiwa na mapenzi ya dhati na ukiwa upo karibu zaidi na mtoto, basi ni rahisi kukieleza kile alichokuwa nacho tayari. Ingawaje ni changamoto kubwa, kwa sababu yeye ana tatizo la kuona, mtu tukaja hamjui, anaweza kumfanyia vile, inakuwa ni tatizo kwa sababu hakumuona na wala hamjui na wala hayupo katika mazoea yake. Ingawaje Mungu amewajalia kitu kimoja, ndugu zetu wenye uoni, tatizo la uoni, wanapenda zaidi yani harufu, ni vitu ambavyo wana kwa harufu fulani hii huyu mtu fulani, kwa sauti fulani hii ya mtu fulani.
Sense. Wanakumbuka fulani
Kwa hiyo inawawezesha vitu kama hivyo kawapa.
Mungu kawapa vitu vya ziada.
Lakini kama mtu tu atatoka huko hamjui yule mtoto, endapo atamfanyia hili jambo, kwa kweli inakuwa ni changamoto kuweza kumbaini mtu kama yule ni nani na kwa vipi alitokea, kwa njia gani, inakuwa ni changamoto. Lazima hapa jamii tushirikiane kwa pamoja, tunapowaona hawa watoto au kumuona mtu huyu unamhisi hasa kwa unapomuona na mtoto yule alivyofuatana naye hana jambo zuri zaidi, kuweza kutoa taarifa au kuweza kumuokoa yule mtoto juu ya jambo fulani ambalo linataka kumfika.
Kwa hiyo unatumia njia za wazee, mawasiliano na familia yake.
Wazazi tuwasiliane na watoto wao karibu, ni miongoni mwa mbinu ambazo wale watoto wanaweza kueleza kila kitu.
Sasa na mnatumia fursa hiyo kuwapa pia nasaha na maelezo kuhusiana na namna wazee wao maanake.
Naam, ipo kwa sababu muda mwingine wazazi wanakuwa na ule mtazamo mbaya dhidi yao. Haoni anaenda kusoma kitu gani?
Ndio.
Hasikii anaenda kusoma kitu gani? Tayari hapo. Kwa hiyo huyu ana ulemavu wa akili, anaenda kufanya nini skuli? Kwa hiyo ana mtazamo huo. Kumbe wale watoto Mungu kajalia baadhi yao wana vipaji. Mimi naweza kusema pengine na masikio yangu basi, lakini sina kipaji hicho, au mimi na macho yangu lakini sina kipaji hicho.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kila mmoja Mungu amempa Kile kipaji chake ambacho mtu mwingine hana kipaji kile. Kwa hiyo tunapopeleka skuli, walimu mara nyingi wanakuwa wanavibua vile vipaji, au mzazi anaweza kuvibua vile vipaji. Mbona namuhisi mwanangu ana kipaji fulani?
Fulani.
Hasa mwalimu anakuwa ni kumwendeleza ule mtoto. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kama mzazi unampa ushauri, au kama yeye mzazi ana ushauri kwa walimu anaweza akautoa.
Sawa.
Jambo hili linaweza kumpelekea maendeleo yule mtoto kielimu na kuweza kujitegemea mwenyewe binafsi yake.
Sasa na pia ni kuunga mkono hiyo pointi yako, nimeweza kuona watoto wale wenye mahitaji maalum, elimu jumuishi au ambao watoto walemavu wamefundishwa mafunzo ya mali ya amana, ile kutandika vitanda vya hoteli, kazi za hoteli, nimewahi kuona hiyo.
Naam, naam. Ndio. Yes. Ndio, ndio, sawa sawa.
Pia katika michezo wamefanyishwa mashindano, kwa hiyo na wao pia wana nafasi fulani katika jamii.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Sawa sawa kabisa. Niliwahi kuona hivyo vitu, wanafanyishwa kazi pale pale, wanafundishwa, japo kuwa ni wako wazito katika hali ya utaratibu, lakini na wanafanya na wao.
Ndio. Sawa sawa kweli.
Sawa, tumezungumza sana kuhusiana na watoto. Sasa tuzungumzie mtoto mwenye ulemavu wa akili.
Naam.
Kidogo huyu naona anataka kazi ya ziada, japo wanahitaji wote utaalamu zaidi na moyo. Vipi kwa mtoto mwenye tatizo la ulemavu wa akili? Kumchukua mpaka kumweka haya, kaa chini na kusomesha, wanafahamu kweli vile unachokikusudia na kufurahia kile unachokisomesha, kwa sababu unaweza ukaambia wewe unageuka ubaoni usomeshe, yeye kishageuka kishatoka.
Ndio, sawa sawa.
Mnatumia tekniki gani hapo mwalimu kuhakikisha huyu mtoto anatulia na anakaa na kuelewa na analifurahia somo?
Labda katika mbinu za kumsomesha mtoto mwenye ulemavu wa akili zaidi, kwanza kabla hapo ni yale yaliyozungumzia mwanzo, mapenzi kwa mwalimu dhidi ya yule mtoto. Lakini la pili, mwalimu kumsomesha zaidi kivitendo, ikiwa kwa sababu kumsomesha kwa hivi kithiori, lakini unapompa vitendo, basi ana uwezo wa kufanya vitu vya maajabu kabisa.
Mtoto
Kwa mfano kama hivi karibuni kuna watoto wenye ulemavu wa akili wanategemea kwenda kushindana mashindano ya kitaifa, wanaenda Mwanza nadhani tayari, lakini ukiangalia wale watoto wako vizuri tayari, na ni timu moja ambayo unaweza kusema ambayo imeleta medali nyingi hapa Zanzibar tayari, ni watoto wenye ulemavu wa akili.
ndio, wa akili
Kwa hiyo tunaona namna gani walimu wao wanavyowasomesha ni kivitendo, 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 kuripiti, kuripiti jambo, hata kama unatumia mwezi, lakini unaweza ukafundisha leo, tunafundisha kuvaa shati tu tayari, hata utumie pengine mwezi sijui mingapi mingapi, lakini alimradi yule mtoto baadaye afanye nini, aweze, anafahamu kuvaa viatu kunini.
ndio anaelewa. Na mwisho wa siku anafahamu.
Wengine tulipata historia wakati tunaenda pale skuli ya Jang'ombe, anakuja mtoto, yani kaida yake mwenye ulemavu wa akili anajikojolea tu, lakini walimu anajua mpaka muda fulani mtu fulani anakuwa anakojoa.
Ndio, ndio
Kwa kabla kufika ule muda, basi haraka hapa wanampeleka chooni.
wanamsaidia,
Kwa hiyo mpaka mwisho unaenda mpaka mwisho, ile tatizo linafanya nini, linakatika.
anazoea.
Au kufundishwa masuala ya usafi. Tuliwahi kupata historia, mtoto mmoja aliletwa pale, yeye kwanza kwao, baada ya kusomeshwa pale namna kusafisha choo, kwao hataki mtu mwingine asafishe choo isipokuwa yeye, kwa sababu tayari elimu ameipata skuli, tayari imejengeka.
Sasa ishamjenga,
Choo kinasafishwa vipi, ufanye vipi, ufanye vipi, usafi wa mwili unafanywa vipi, usafi wa meno unafanywa vipi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi na wanaweza, na ukiwakuta kama hujaambiwa ile pale tatizo fulani, basi unakuwa huwezi kumjua,
huwezi kuamini, kwa sababu tayari na yeye ameshaizoea ile kazi, na yeye pia inampa nguvu kujithamini kwamba na mimi nina nafasi fulani katika jamii.
ameshazoea ile hali na nafasi katika jamii. Naam,
Sawa sawa, vizuri sana. Sawa, hebu tuambie, maana niliwahi kusikia kwamba mtoto Bright eti na yeye pia kidogo ni mwenye mahitaji maalum, mtoto aliokuwa tuseme hodari kupitiliza.
naam, ndio, ndio.
Hivi kweli ni na yeye ni mmojawapo katika watoto wenye mahitaji maalum?
Kila mmoja ana mahitaji maalum kutokana na hali yake, na huyu mtoto ambaye unahisi mwalimu anafahamu sana darasani, basi pia ana mahitaji maalum.
Yake sawa. Ni kweli hilo.
Ukishindwa hilo ni kweli, ukishindwa kuweza kukamilisha yale mahitaji yake, huyu itakuwa ni tatizo kwa wengine. Mathalan, huyu mtoto unamuhisi anafahamu sana, kwa mfano umetoa kazi darasani, yeye umempa hesabu 5 kama wenziwe, yeye kwa kuwa ana ufahamu mkubwa, ndani ya dakika 3 itakuwa ashamaliza huyu hesabu tayari hapo.
Kashawacha ndio.
Kashawacha wenziwe. Sasa atakapomaliza yeye zile hesabu uliowapa, unadhania atalifanya nini huyu darasani kwa wenziwe? Ataanza kuachia, mara afanye hivi, mara afanye hivi.
Ndio.
Lakini kama mwalimu yeye kwa kuwa umemjua huyu ana uwezo mkubwa, basi wenzake ni mwapa 5, yeye namuongezea pengine 10 tayari. Pengine hii kazi darasani, hii hapa hebu nifanyie niletee tayari hapo.
Kumpa muda.
Kwa hiyo ule mtoto naye utakuwa unamweka bize, hata anamaliza ile kazi na wenzio washafanya nini, washamaliza, hakuwa tatizo darasani.
Tayari, kwa sababu mara nyingi hawana kwa tatizo darasani wenzi wao.
Darasani wakishamaliza.
Wakishamaliza kwanza kumfanyia hivi mwenziwe, kwanza kumfanyia hivi mwenziwe, kwanza kumfanyia hivi. Kwa hiyo vitu kama vile naye pia anahitaji uweze kumpa ili cha ziada, kwa sababu uende na uwezo wa akili yake ilivyo. Tayari ukishindwa kwenda na uwezo wake wa akili ilivyo, itakuja kuwa mtihani sasa, na wale wengine atachukua huku, atafanya hivi, atafanya hivi, mwisho ataacha pengine hesabu atakufanya itakuwa
Vipi, tumezungumzia kuhusiana na watoto wenye ambao wako hodari sana, tuseme wenye vipaji sana.
Ndio.
Vipi ambao wale tunasema wazito, wazito wazito kidogo, wao wanakuwa vipi? Ni wana mahitaji maalum au ni wa kawaida?
Ni katika naye pia na mahitaji maalum, na katika mahitaji yake mara nyingi sisi walimu huwa tunamwandalia mpango mmoja unaitwa IEP, Individual Educational Plan. Huu ni mfumo maalum wa kwake yeye tayari, ambaye anauelewa mzito.
Huyo ambaye anauelewa mzito.
Kwa huu utamwandalia faili lake maalum. Katika faili hili litakuteni vitu vingi sana, lakini wewe mwalimu kuweza kumfuatilia mpango wake kazi. Mfano, wenzio leo umewasomesha kuanzia A mpaka Z. Sasa huu ushamuhisi ana tatizo fulani, kwa yeye utaweza kumwambia bana, kwa mtoto huyu Haitham, basi yeye nitamwanzia A mpaka pengine C, yeye inamtosha tayari. Ningawaje wenzio watakuwa wako tayari, na inapendekezwa zaidi kuweza kuwapa habari wenzi wao darasani tayari, ili kwanza uondoshe ile mitazamo hasi dhidi yake.
Ndio.
Na huyu inashauriwa hata kama utamwandalia mfumo wake wa matokeo, basi itapendeza zaidi tayari. Kwa hawa hapa wakawa na mfumo wao mmoja, lakini na yeye ukamwambia kutokana na nilipomtathmini hapa mpaka hapa, akifanikiwa kutoka hapa mpaka hapa, basi atakuwa wa kwanza, basi haina tatizo, ukampa naye wa kwanza. Lakini ikiwa umewatambulisha wazazi, kwa sababu ule mpango unatambulisha watu wengi, mzazi akiwemo, mwalimu akiwemo, wataalamu wa saikolojia wakiwemo, madaktari wakiwemo, kwa sababu inakuwa ni sheet kubwa. Lakini wewe utadili katika pati yako ya ile education, kwa unakuwa una mratibu, apika hapa mpaka hapa, ukitoka hapa taratibu, mwisho unamkuta na yeye ana perform katika ule mfumo wa elimu.
Kutokana na maelezo yako mtaalamu wa lugha za alama, mimi nadhani watoto wa aina hiyo hata katika maskuli haya kawaida wanakuwepo, kwa sababu ndani ya darasa utawakuta watoto wengine wanauelewa, lakini sasa jinsi nao ya kuchukuliwa hizo tekniki kama unazosema kidogo inakuwa shida.
Naam, naam, naam. Ndio utakuta inakuwa ni shida sasa.
Sisi tunataka, yani mwalimu anataka watoto wote wawe na performance nzuri, wakati watoto nao huwa wanatofautiana, huyu anauelewa mzuri, huyu kidogo umeshuka, na after time basi atakuja kuwa na yeye kama wenziwe.
Wa sasa sasa
Sawa sawa. Basi tukiendelea mbele na kipindi chetu hichi cha Tumfinyange Mwana, tupo hapa kwa ajili ya kumnyosha, kumkunja na kumfinyanga mtoto ili kuweza kupata mtoto mwema na taifa lililo bora kabisa. Tupo na Bwana Hamid hapa kutoka Jabal Hira, anatueleza mengi tu na mchango wake hakika ni mzuri kabisa katika jamii yetu. Hebu tueleze, kuna baadhi ya jamii ama watu tuseme wana tabia ya kuficha watoto wenye ulemavu.
Naam,
Wanawaficha, wanaona aibu, wanaona tena mtoto kama huyu nimpeleke skuli kumbeba saa nyingine au kumburuza, wanaona kama saa nyingine mkosi katika jamii.
naam.
Hebu tueleze mwalimu, wewe ni mtaalamu ambaye umeguswa kabisa na hisia za watu walemavu.
Hiyo ni changamoto, na changamoto hiyo kubwa inatokana na ule elimu ya wazazi. Huko nyuma ndio ilikuwa kubwa, yani watu wanahisi kupata mtoto mwenye ulemavu kama ni laana, kama ni dhambi, anahukumiwa dhidi ya dhambi fulani ambayo aliyoifanya. Kumbe hapana, yote ni majaliwa ya Mungu tayari, na kila mtoto ana haki yake tayari. Pengine kupitia mtoto yule, pengine ndo kheri kwako wewe tayari, unajikuta mambo mengi tu.
Ndio
Na mzee mmoja anakuambia, mimi kama sikupata mtoto mwenye ulemavu nisingefika nchi fulani.
kweli,
Kwa hiyo ni jambo fulani ambalo Mungu tayari ameshakukadiria, na lilokukadiria Mungu huwa lina kheri, au kama unahisi lina nini, anakupima Mungu utalifanyaje juu ya jambo hili ambalo amekupa.
Mwenyezi Mungu imani yako sasa
Kuna baadhi ya watu ni kweli wanawaficha watoto, wanahisi kama, lakini sio sahihi tayari, na wanakuwa hawakuwafanyia haki tayari. Na sasa hivi serikali inatoa uelewa zaidi ne kwa watu, elimu kuhusiana na masuala kama hayo.
zaidi, ndio.
Sio haki kuweza kumficha mtoto mwenye ulemavu, mtoe. Pengine ana kipaji dhidi ya licha ya ulemavu wake, lakini ana kipaji ambacho inaweza kumsababisha yeye akawa mtu mkubwa tayari.
Tumeweza kushuhudia viongozi mbalimbali, mbona ni wana ulemavu lakini na wao wana mchango mkubwa sana katika taifa.
Sasa sasa
Sawa sawa kabisa, ni vizuri kabisa hivyo unavyoeleza, na jamii ina haja ibadilike na watoe watoto kama hawa. Sawa. Sasa tukiendelea mbele na kipindi chetu, Binadamu unaambiwa hujafa hujaumbika, wakati wowote unaweza ukawa mlemavu. Yaani hilo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, siri yake na mipango yake.
Sasa
Unawaambia nini wale ambao utakuta wanawacheka, wanawadharau? Utakuta saa ingine mtu labda anasukumwa na kiti au nini. Kuna watu wazima au saa ingine hata si watu wazima. Kuna jamii ambayo utakuta wanaona kama yule kuunganisha familia saa nyingine vitu kama hivi, au wale walemavu au wana asili ya hivi. Hebu tuambie, hebu tupe elimu, unawaambia nini wale wanawadharau, wanaona labda hawawezi au hawa ni kama hivi? Unawaambia nini wanawacheka na kuona kama si hawafai katika jamii watu kama hawa?
Mi nahisi jamii naiambia tuweze kuachana na huo mtazamo mbaya dhidi ya watu wenye ulemavu, kwa sababu hata mimi na wewe ni walemavu watarajiwa.
Ndio.
Wangapi tumetoka huko ni wazima, lakini ajali tu ndogo uliyoipata barabarani imeingia katika maeneo ya ubongo, tayari umekuwa mtu mwenye ulemavu wa akili. Wangapi walikuwa wazima wanafikia ukubwani, tatizo pengine sukari, kakatwa mguu, tayari ulemavu wa viungo. Kwa hiyo sote ni walemavu watarajiwa.
Ulemavu ndio.
Kwa hiyo tunapomuona tusije tukaona kama yule ana hivi ana hivi ana hivi, hapana. Tutoe support kwake yeye, naye pia kumwelimisha aikubali ile hali aliyokuwa nayo, asijione mimi mnyonge, mimi niko hivi, mimi niko hivi. Tayari endapo jamii tutaachana na hii dhana potofu dhidi yao, basi na wao watajiona yes, na sisi tunathaminiwa, na sisi tuna haki yetu, na sisi tuna uwezo hichi na hichi, na jamii inatukubali, na tuna uwezo wa kuvitoa vile vipaji vyetu na vinafanyiwa kazi. Kwa hiyo nadhani jamii itakuwa ni jumuishi na ndo maendeleo yataweza kupatikana wakati tunatembea kwa pamoja, wenye ulemavu, usio na ulemavu, tunaungana kwa pamoja. Hapa jamii jumuishi ndipo itaweza kuzaliwa.
Sawa kabisa. Mwalimu Hamid, mkalimani wa lugha za alama, nadhani katika hii fani yako ama hii taaluma yako ni changamoto nyingi sana unakutana nazo. Ni changamoto gani ambayo hii ni kikwazo kabisa katika jamii au katika pirika zako za kufanya kazi zako kama hizi za lugha ya alama?
Naam. Kiukweli upande wa changamoto hapo kidogo mtihani. Mimi naweza kusema kwa upande wa taaluma yangu zote ninazokutana nazo si kama, siwezi kusema kama ni changamoto sana, kwa sababu ni hali ya kawaida. Muda mwingine unaweza ukajikuta uko sehemu, uko katika maeneo yako kutafuta riziki, ukapigwa simu, mwalimu, kuna mtoto wako hapa kashafanya kadha kadha kadha, inabidi uache pirika yako ukimbilie kule, tayari uende ukasaidie, tayari kwa ngazi za familia, kwa ngazi za skuli, yani sehemu tofauti tofauti.
Wache
Kwa hiyo unakuwa uko busy sana tayari katika kuhakikisha jamii tunaweza kuweka pamoja, kwa sababu tu muda mwingine unaweza kusema ule mitazamo tu ya watu, unaweza kukuta watu wanatoa kauli fulani kwa wale watoto, wewe kuweza kuielimisha jamii. Nakumbuka kuna siku niliwahi kupanda gari na wanafunzi wangu, lakini mimi nikanyamaza kimya, akawa najaribu kuzungumza nao, nikajifanya kama mimi ndo niko pamoja nao, kama sisikii hivi, lakini naanza kuona jamii namna inavyonoshia vidole vile, inavyochukulia hivi, inachukulia hivi, mwisho kaambia na mimi nasikia ni miongoni mwa wale, usije ukaona hivi.
nachukulia vile wao.
Mwalimu, imekuwaje? Imekuwa hivi. Kama inakuwa ni changamoto muda mwingine, lakini alhamdulillah nafiti. Basi kama mzazi, kama mwalimu, basi muendeleze ile jambo ili iwe ni jambo lake ambalo anaendelea nalo tayari. Lakini dhana hii ya kuto kuwapeleka hawa watoto wenye ulemavu kwa kisingizio cha ulemavu wao, nadhani sio dhana sahihi. Tuwatoweni majumbani, tuwapelekeni hawa watoto katika sehemu husika, waende wakapate masomo, waende wakapate elimu. Lakini kwa upande wa serikali, mimi naiomba serikali ipitie zaidi hii sera ya elimu, hususan hii elimu jumuisho, kwa sababu licha ya faida ambazo zinazopatikana nyingi sana, lakini katika hili kundi zaidi la ndugu zetu wenye ulemavu uziwi, tunaona mara nyingi wanakuwa wanaanguka mara nyingi wanapofikia kidato cha pili. Kwa hiyo tuangalie ni nini tatizo, ni jambo gani au kitu gani cha mbadala tuweze kuwafanyia. Ingawaje sasa hivi kipo kinaendelea kufanywa kuwafundisha masomo ya elimu ya amali, lakini kiendelee zaidi ili watoto waweze kujitegemea na waweze kujinufaisha na haya maisha na kuweza kujikomboa kiujumla.
Katika maelezo yako mwanzo pale nilikusikia kwamba kuna Upendo.
Naam, naam, naam.
Hii ni taasisi ambayo inasaidia walemavu.
Upendo ni taasisi ambayo ina watoto wenye ulemavu wa akili. Tuko pale Viziwi, tunasomesha watoto maalum, ni kwa ajili ya watoto tu wenye ulemavu wa uziwi, lakini pia kuna masuala ya ujasiriamali kwa wale wakubwa ambao wame drop form 2, kwa tunaendeleza.
Tuzungumzie hapo kwenye wajasiriamali. Kwa hiyo katika hicho kituo cha Upendo kama wanavyosema kwamba, kwa hiyo zipo taasisi kama hizo katika jamii yetu sasa hivi wanasaidiwa kufundishwa hizo ujasiriamali.
Naam, ujasiriamali.
Kazi kama zipi?
Kazi ambazo nashughulika nazo ni masuala ya kushona, Kufuma mapazia haya, kushona madomenti. Sasa hivi tumeenda mbali mpaka kutengeneza viatu, tunaenda huko nguo za watoto hizi ambao wale wanaojifungua wale watoto wadogo wadogo wale, yani mambo mengi tunakuwa tunafanya, mapambo, yani kuanzia miaka 15, 16 na kuendelea.
Na rika gani ambao Na kupitia hii ya mafunzo kuna manufaa au kuna majibu mazuri kutoka katika watoto kama hao, labda baadaye kujiendeleza na kujiajiri wao wenyewe?
Wapo baadhi wanaweza kujiendeleza na wamepata manufaa mazuri, na sasa hivi wanajitegemea wenyewe wao tayari. Baada ya kupata mafunzo pale, wanakuja pengine wafadhili, wanapata cherehani, pengine wanaweza kuwadhamini cherehani, basi wanapata, wanaendelea. Na wapo wengi sasa hivi wanaweza kujiendeleza wenyewe wao, washakuwa wataalamu, na wengine sasa hivi wamekuwa walimu, wanasomesha wenzi wao na kupitia hizi taasisi.
Sawa sawa, kupitia hizi hizi taasisi za kutoa mafunzo. Basi ni vizuri sana na nikushukuru sana Bwana Hamu, ni mwalimu na vile vile mtaalamu wa lugha za alama. Kwa kweli mchango wako kwa siku ya leo umeleta manufaa sana katika kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana. Nikushukuru sana kufika katika studio zetu na katika kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana. Basi mimi sina la ziada, nakushukuru sana, asante sana.
Asante, shukrani, asante sana.
Haya. Naam, watazamaji wetu wa Island TV, na huu ndio mwisho wa sehemu yetu hii ya Tumfinyange Mwana, sehemu yetu hii ya mwanzo kabisa ya kipindi. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea na kipindi chetu.
Habari yako Mtanzania, jina langu naitwa Abdu Marash. Leo nakukaribisha katika ulimwengu wa furniture. New Home Furniture. Mimi ni mdau na mpenzi wa furniture, na kusihi unapohitaji furniture bora, imara na za uhakika, fika mwenyewe New Home Furniture.
Inapatikana katika ukanda wa Afrika Mashariki, katika nchi iliyojaa upendo, amani, ucheshi na ukarimu, juu ya mawimbi ya bahari ya Hindi, katika visiwa vya kitalii na marashi ya karafuu. Hii ni Island TV, jionee utofauti.
Pale unapohitaji usafiri, piga simu Be Forward Taxi. Dakika chache tu utapata huduma safi na salama. Ni chaguo lako kuchagua dereva wa kike au wa kiume, maana wote ni wacheshi na wako makini katika kutoa huduma. Sasa twende safari. Be Forward Taxi. Taxi zao ni safi na gharama yake huwezi amini, ni rahisi sana. Pata huduma ya taxi masaa 24 kila siku ukiwa na Be Forward Taxi. Pia utapata huduma ya internet bure ili kuifanya safari yako izidi kuwa safi na salama. Piga simu popote ulipo, tutakufikia kwa dakika chache tu. Tupigie simu sasa 0774 70 40 95. Na kwa wanaopenda kutumia huduma ya online service, website ni www.beforwardsnz.com. Be Forward kwa huduma bora.
Tumeipambania vya kutosha na tumefanikisha kuiweka juu ya mikono salama, na tayari iko mtaani kwako. Kaa tayari. Hii ni Island TV, JioneeUtofauti.
Karibuni tena watazamaji wetu wa Island TV katika kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana, tukimalizia malizia kipindi chetu hiki cha Tumfinyange Mwana, sehemu yetu hii ya mwisho kabisa ya ubeleko. Sehemu hii huwa tunazungumzia tahadhari, usalama pamoja ushauri na saha kuhusiana na malezi ya watoto wetu ili kupata kizazi kizuri kabisa. Kwa siku ya leo tutazungumzia ushauri ama nasaha kuhusiana na watoto pale mtoto mdogo mwenye miaka 6, mwenye miaka 7 ambaye amepotea. Amekwenda sehemu amepotea, au ameenda chuoni au ameenda sehemu ambayo njia si sahihi, njia labda amekosea, ni nini afanye? Hicho ndo siku ya leo tutakizungumzia. Wewe mzazi, wewe mlezi ama mchungaji wa familia yako, chukua mtoto wako huyo siku moja moja, mfundishe ni namna gani siku akipotea aweze kujisaidia yeye mwenyewe. Amepotea mathalan, au siku za sikukuu mathalan, watoto tuko makundi kwa makundi, umeenda sikukuuni ama umepita sehemu, basi amepotea, hajui wapi aanzie, hajui aseme fanye, hajui chochote, anabaki analia. Basi wewe mzazi, mchukue mtoto wako katika mazingira yako ya nyumbani, mfundishe, mwanangu, ikitokea umepotea utakuwa uko peke yako siku hiyo. Hujui wapi uanzie, hujui uende wapi, hayuko mama, hayuko baba, hayuko ndugu, hayuko yoyote. Basi mfundishe kuchukua namba zako za simu, kwa sababu mtoto tayari darasa la kwanza, mtoto ama nasari anaanza kufundishwa namba, anafahamu. Pia mpe maelekezo mawili matatu ambayo yeye yatamuongoza na yatamsaidia pale endapo atapotea. Kwa mfano kama mamako anaitwa nani, sehemu gani unakaa, mji gani unakaa, unatokea wapi, vitu kama hivyo. Lakini kikubwa zaidi kwa wakati tulionao sasa, kila mtu sasa hivi anayo simu, hata kama zile simu ndogo za mawasiliano. Basi mfundishe, namba yangu mimi ni 077 ngapi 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 ngapi. Mtoto mfundishe mara kwa mara kupitia njia hii ama mbinu hii, kumfundisha mtoto wako namba ya simu pale endapo amepotea, amepata tatizo, ameenda sehemu sio, yupo katika hali ya kwamba anahitaji msaada, hususan wazazi wake wamsaidie ama awapate. Mtoto anapata mfadhaiko, analia, na saa nyingine hutokea hata akasahau. Lakini akiwa anajua namba tu, basi hiyo itakuwa ni njia rahisi sana kumfanya yule mtoto akawa tayari umeshaweza kumpata wewe kama mzazi, kumpata mtoto wako. Hiyo ndio njia ya leo, ama leo ndio ushauri wetu na nasaha nyinyi kwa wazazi na walezi wenzangu ambao tuna watoto majumbani, inatokea hali kama hiyo saa nyingine, basi mpe ushauri huo. Kaa naye nyumbani mara kwa mara, mwanangu, namba yangu hii hii hii, baba namba yake hii hii, au japo namba mbili tu awe nazo kwenye kichwa chake. Mtoto kama yule likitokea siku ya siku, Mwenyezi Mungu amnusuru, lakini endapo bahati mbaya imetokea katika mazingira yake, basi itaweza kumsaidia kuweza kumpata na yeye akiwa katika mazingira mazuri na yaliyo salama kabisa. Watoto tunawapenda, tutawalinda na tunawabeba kwa ubeleko. Na huu ndio ubeleko wetu kwa siku ya leo. Na hii ni sehemu ya mwisho kabisa ya sehemu hii ya ubeleko. Natumai umeweza kuelimika kupitia kipindi hiki, na nikushukuru sana wewe mpenzi mtazamaji kuweza kutenga muda wako toka mwanzo wa kipindi mpaka huu mwisho wa kipindi, na natumai umeweza kupata mambo kadha wa kadha kuhusiana na malezi haya kwa watoto wetu, kuokoa taifa lililo bora kabisa, kujiepusha na kujihadhari na vitendo hivi vya udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto. Nakushukuru sana. Pia sitakuwa sijafanya jambo jema ikiwa sijawashukuru timu nzima ya Island TV kuweza kufanikisha kipindi hiki mpaka wewe mtazamaji umetulia hapo umeweza kukiangalia. Nikushukuruni sana mafundi mitambo Wote kabisa mliweza kufanikisha kipindi hiki cha Tumfinyange Mwana. Kwa siku ya leo nilikuwa ndani ya studio na mgeni wangu hapa Bwana Hamid, ni mkalimani wa lugha za alama na ni mwalimu vile vile, ametupa mchango wake mzuri kabisa wenye kina, na natumai jamii imeweza kunufaika kupata elimu kuhusiana na elimu hiyo ya masuala ya elimu ya mjumuisho. Basi mimi sina la ziada, nikwambie tu usiache kuangalia kipindi hiki kila siku ya Jumatano saa 3 usiku na marudio siku ya Jumapili saa 8 mchana. Na kipindi hiki vinapatikana katika mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, unaweza ukaona Facebook, ukaona vipindi hiki cha Tumfinyange Mwana na vipindi tele kabisa kadha wa kadha ambavyo vina mambo mazuri kabisa vyenye kuelimisha, burudani na mambo kadha kadha kutoka Island TV. Ukiandika tu Island TV TZ basi utapata kipindi vyako ambavyo wewe umekusudia kuviangalia. Basi mimi sina la ziada. Mimi nikwambie tu Tumfinyange Mwana uangalie kila siku ya Jumatano na marudio kwa elimu ya malezi yaliyo bora kabisa. Mimi ulikuwa nami hapa ndani ya studio kwa siku ya leo. Langu jina ni Khadija Abu Chachi yake. Ni mdau, ni mtetezi wa haki za watoto na malezi ya watoto. Mpaka siku nyingine tena, sina la ziada. Asanteni na kwaherini.